ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Waqala Bilalu ibn Sa'd, amesema Bilali mtoto wa Sa'd, la tanzur ila sighari alkhati'a, usiangalie udogo wa kosa, usiangalie udogo wa dhambi unalolifanya, walakin inzur, lakini hebu angalia, man asaita, ni nani ambaye kwamba unayemuasi. Usiangalie udogo wa lile dhambi ambalo unalolifanya ukasema hili dhambi ndogo tu, lakini hebu muangalie unayemkosea ni nani, unayemfanyia madhambi yale ni nani? Huwa Allah, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu chukua mfano Unapomkosea bosi wako kazini unajihisi vipi? Alafu unapomkosea Allah jalla fi'ula wajihisi vipi? Leo kuna tofauti kubwa Sheikh. Nitatoa mifano hai ili watu wanielewe kwamba kuna baadhi ya makosa watu wanayafanya wanayaona ni madogo, wa inda Allahi adhim, na kwa Allah ni makubwa. Wakati mmoja tunaswali, kuna bwana mmoja akapigiwa simu, alisahau kuweka silent simu yake. Huu wallahi ni mfano hai, nimeshuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe binafsi. Wakati anapigiwa simu, sasa wakati simu inaita ikabidi aitoe ile simu. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Sijui kama lengo lake alikuwa aikate ama aizime atie mfukoni, Allahu a'lam. Lakini alipoitoa ile simu ni bosi wake ndiye anayempigia. Wallahi wa billahi wa tallah, na apa kwa Allah na viapo hivi ya jamaa, yule bwana alivunja swala. Halo, halo, hebu niambie, kati ya huyu bosi wake wa duniani na bosi wa ulimwengu mzima ambaye ni Allah, ni nani anayeogopewa kati ya wawili hawa? Kama leo mtu anavunja swala kwa sababu ya simu ya bosi wake, anashangaa mtu kama huyu, bosi huyu nikishindwa kumshikia simu yangu, ina maana leo kibarua changu na kazi yangu inaota nyasi. Alo, wewe bosi wa ulimwengu mzima nisubirie, na pepo nitaendelea kuitafuta baadaye, nisamehe kwa hilo. Kisha alafu tunadai tuna imani kweli? Hii ndiyo imani ambayo tupo nayo ya kisanii, imani hii. Sasa Bilal ibn Saad anasema usiangalie udogo wa kosa unalolifanya, lakini angalia lile kosa ni nani ambaye unayemfanyia. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Az-Zuhud ukurasa 311 utayapata. Waqala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na amesema Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, innakum lata'maluna a'mala, hakika nyinyi wanadamu mnafanya matendo, mnafanya mambo, hiya adaku fi ayunikum minashari, mnayaona ni madogo kwenye macho yenu kushinda hata udogo wa nywele ule. In kunna lana'udduha ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam min almubiqat, wakati hayo makosa leo mnayoyadharau mkayaona ni madogo kushinda unywele, zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tunayahesabu ni miongoni mwa madhambi ya kumwangamiza Muislamu. Natoa mfano mmoja, na huu mfano mara nyingi naupeleka kwa kina mama, kwa sababu al-ummu hiya al-madrasa, mama ndiyo chuo, mama ndiyo college, mama ndiyo madrasa. Mama mara nyingi akiwa sawa, basi watoto na wao wanakuwa sawa ndani ya nyumba. Kuna makosa ambayo mama zetu na dada zetu na wake zetu wanayafanya kwa sisi waume zao, lakini wanayachukulia makosa yale ni madogo, wakati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa zaidi. Mfano, leo mwanamke anapoteza taa na heshima na adabu kwa mume wake.
Mwanamke ana uwezo wa kumjibu mume wake lolote analotaka. Mwanamke ana uwezo wa kumtukana mume wake. Mwanamke ana uwezo wa kumdhalilisha mume wake, akamuona sio chochote, sio lolote mbele yake. Lakini kosa lile analolifanya hajui anamkosea Allah jalla fi'ula, ambaye aliyoweka amri ile ya mwanamke kumtii mume wake katika yale ya kumridhi Allah jalla fi'ula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaionyesha thamani yetu sisi wanaume kwa wake zetu, na sio kwamba anakuonyesha thamani hii kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha uingie ndani ya nyumba ukamwambie leo nimesikia hadithi, hadithi hii unataka lazima wewe unifanyie taa, kinyume na hapo wewe mlango wa pepo huuoni. Itakuwa ni kibri na jeuri wakifanya kwa mkeo. Mfahamishe kwa njia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Subhanallah. Leo nina uwezo wa kumwamrisha mtu mwingine ili aweze kusujudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, la amartu almar'ata, hakika ningemwamrisha huyu mwanamke antasjuda li zawjiha, amsujudie mume wake. Alafu leo wake zetu ndio mtihani mkubwa ndani ya majumba, heshima hakuna. Nakupa mfano mdogo tu leo. Umekaa kwenye kochi lako pale, ukamwambia mke wako, mke wangu we, naomba hebu nisaidie maji ya kunywa hapo, ili uone ya kwamba ile taa haipo kwa mwanamke kwa mumewe. Anamwita mtoto wake Fatima, hebu mletee babako maji. Kwani baba yake hakumuona Fatima mpaka akakuamrisha wewe mke wake? Lakini leo akwambia, tumezaa bana, mletee maji bwana, kama utakunywa kunywa, hunywi potelea mbali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni hadithi sahihi, Sheikh kaisahihisha Sheikh Albani, la ghubara fi, haina vumbi wapenzi katika imani. Ni hadithi ya 5239 kwa Sahihi al-Jami lil-Albani. Lakini mfano mwingine, naona time zimekwenda kidogo. Mwanamke ana gate pass 4 tu za kuingia peponi. Gate pass ngapi? 4 peke yake. Lakini ina maana moja ikipungua ni mtihani kwake, ina maana pepo ya Allah kuipata ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamke anaposwali swala zake tano, akawa anaswali kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaswali kama alivyosoma kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasamat shahraha, akafunga mwezi wake wa Ramadhani mwanamke kama yule, wahafidhat farjaha, na akahifadhi uchi wake ama tupu yake ikawa hazini, tupu ile ambayo mwenye haki nayo ni mume wake peke yake. Mwisho kabisa, wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe, dakhalatil jannata, huyo ana garantia kuingia peponi. Mambo manne tu haya. Sasa katika haya manne mojawapo, wa ata'at ba'laha wa ata'at zawjaha, kumtii mumewe. Leo mwanamke jambo la kumtii mume wake anaona hakuna katika dini. Leo tunalalamika sana majumbani mwetu sisi, wala siyasemi haya basi ambao hawajaoa wakasema ikiwa waliooa wasema haya na sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa si bora tukabaki mabachelors. Mwatakiwa muingie. Ndoa ina furaha yake na ina mateso yake, kama biashara ilivyo, huwa ina faida yake na ina hasara yake. Tumeelewana Kiswahili eh? Kwa hiyo wapenzi katika imani, tuache kudharau madhambi ambayo tunayoyafanya, yatatuweka pabaya mbele ya Allah jalla fi ula. Hadithi niliyoisoma kaipokea Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 6492.
Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 3200, 3023.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.